Shekhe wa kata leo mimi namwakilisha mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Godwin Gondwe. Nitazungumza yale aliyeniambia mkuu wa wilaya. La kwanza, ameniagiza umoja na upendo uendelee kuwepo katika eneo letu la halmashauri yetu na wilaya yetu na mkoa wetu wa Singida. Tuendelee kuwa na mshikamano wa dhati na sio mshikamano wa kinafiki. Tuendelee kuwa wamoja katika eneo letu la wilaya yetu na katika halmashauri yetu. Alichowaomba cha kwanza sana, tumuunge sana mkono yeye. La tatu, tuendelee kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini aliendelea kwa kusema tumuunge mkono sana mkuu wetu wa mkoa Mama Halima Dendego, mama anayefanya kazi vizuri na wana Singida. Kile alichoniagiza lingine ni habari ya amani inaendelea kuharibiwa na waganga wa kienyeji wanaojiita waganga wanaotibu watu, wanaofanya mambo ya ovyo. Tulinde amani tulionayo, tusiendelee kudanganywa na waganga wa kienyeji, tusiendelee kudanganywa na lambalamba. Watu wanakudanganya, unaambiwa wewe uwa mtu utapata mali. Lakini ameendelea kusema tuwasihi sana vijana. Vijana wanataka mali ya haraka na wanataka magari ya haraka, wanataka manyumba kwa haraka. Mali haitafutwi hivyo, na ameagiza tufanye kazi, atafute riziki halali. Na ukitaka mali ya haraka, maana yake unataka maisha kama yaliyotokea Makuro. Ni kitu ambacho kinaumiza sisi kama Waislamu, sisi kama Watanzania tunatakiwa tuumie na tulipinge na tuombe dua kwa Mungu, yale yanayoendelea kufanyika ya ovyo yafichuliwe. Mwenyezi Mungu hafichi kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ndio alichoniagiza kwa nguvu zote. Kila Mtanzania toa taarifa kwa mgeni yeyote ambaye hujamjua. Mauaji yanaendelea kufanyika ndani ya nchi hii bila sababu, na mengi umeyasikia, mengi ya kila aina. Wengine wanabaka watoto wadogo kama mlivyosikia Dodoma, mzee amedanganywa tu, ameenda kubaka mtoto wa miezi 6. Inna lillahi. Msiogope kupeleka taarifa ofisi ya kijiji, ofisi ya mtendaji wa kata, kwa mheshimiwa diwani, zinaendelea na namba ziko wazi, iwe ya mkuu wa wilaya, iwe ya OCD, iwe ya mkuu wa mkoa, iko wazi. Ukiona hujasikilizwa pale chini, namba zote za simu. Lakini nimenyonyolewa haraka nikawa sina hela, lakini sitakosa kabisa cha kuchangia. Lakini mheshimiwa, nakuahidi na nawaahidi waumini hapa nitatoa 50, alafu tutakuja kumalizia nyingine 50 ya kwangu, lakini nitasema ile ya mkuu wa wilaya. Hii sio ya mkuu wa wilaya, hii ni ya mwaliko. Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ametamka yeye kwa kinywa chake, yeye amesema atawachangia shilingi milioni 1 ya Kitanzania taslim, ambayo hiyo shilingi milioni 1 atakabidhiwa mwendesha jaula mheshimiwa sana shekhe wetu, ataileta siku rasmi hiyo shilingi milioni 1. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Hesabu ya jumla kuu msikiti wa IKIWU wa Ijumaa tumechangia kashi shilingi 5,351,500. Ahadi ni shilingi 1,923,000. Hiyo ni ahadi. Hesabu kuu inakuwa ni shilingi 7,274,500. Takbir!
Kwa niaba ya uongozi wa kijiji cha IKIWU kwenye msikiti wa Ijumaa, sisi binafsi tunawashukuruni sana. Mungu awajaze kheri. Mumeacha kazi zenu, mumechangia nguvu zenu, wengine wamekuja kwa gharama, bado wametoa na hapa. Mwenyezi Mungu awalipe mbadala. Ndugu zangu, niwashukuruni sana waheshimiwa wadau wote waliochangia kwa michango yao mbalimbali. Wengine wameleta bati keshi 100. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunachotaka hapa, tunataka tufunike msikiti.